Mwana Has_billion, hii video unayoitazama ni miongoni mwa video ambazo ni chache sana kukutana nazo mitandaoni, hasa zikiwa zimepostiwa na wanamziki. Hii video anasikika mama ambaye anamwambia Mbosso, tunaomba tupige picha na wewe kwa sababu sisi ndo mashabiki zako ambao tunanunua vocha, tunajiunga bando ili tusikilize nyimbo zako. Ni moja kati ya mambo ambayo kiukweli baada ya mimi kuweza pia kuisikia nikasema mwana Has_billion naye pia hana budi kuweza kusikiliza kile ambacho Mbosso amekijibu baada ya shabiki yake kuweza kuongea maneno haya. Naomba tuende moja kwa moja kwenye story kamili.
Pause. Ehe, niko na mwanangu.
Huyu hapa huyu. Kanga nitupa huyo.
Sawa.
Asante. Asante baba.
Asante kwa heshima yako baba.
Tunakupenda sana mtoto.
Tunakupenda boss, wewe hivyo hivyo.
Baba usaka pembeni.
Ah! Bangsa tusamee.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ni miongoni mwa siku adimu sana, siku ambazo mashabiki wamepata nafasi ya kuweza kukutana na msanii ambaye wao wanampenda na kufanikiwa pia kuweza kupiga picha naye. Tatizo ambalo wengi wanalisema baada ya hii video ni watazipataje picha hizo. Nadhani miongoni mwa njia ambazo wanaweza akazipata ni kukutana na video ambayo wanaonekana na wao wakiwa wamerekodiwa wakiwa na Mbosso, ama baadhi ya picha ambazo kama zitapostiwa na Mbosso basi wataonekana wakiwa wamepiga naye, kwa sababu aliyekuwa anapiga alikuwa anatumia kamera, na hiyo kamera ni kamera ya kijana kutoka Kan FC. Mimi baada ya kuweza kuipokea hii, moja ya vitu ambavyo nimeenjoy zaidi ni namna ambavyo watu wa kijijini wanapiga mapose. Anaonekana hapa mama akiwa na pose na akiwa anapiga hiyo picha, lakini pia ukiachana na mama pia anaonekana namna ambavyo pia baba alikuwa anapiga picha, ambaye huyu ni baba wa mwenye hili eneo ambalo wanaonekana kina Mbosso ameenda kushutia, lakini pia mama akiwa anaomba namna ya kupiga pose na namna ambavyo pia kwa kifupi ile harmony, kale kafuraha fulani hivi kakukutana na msanii wanayempenda kalivyokuwa kametawala. Mimi nikasema kazi yangu ni kuhakikisha mwana Has_billion anazipokea update zote ambazo zinakuwa zimenifikia, na baada ya kuweza kuipokea pia hii update ninalazimika kuileta karibu na wewe ukaweze kuwa miongoni mwa wale pia ambao wamefanikiwa kuweza kukutana nayo. Nitaendelea kusogezea pia update zingine ambazo zitakuwa zimejitokeza, na nitakuwa nikifanya hivi masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has_billion.
Kanga nitupa huyo.
Sawa.
Asante. Asante baba.
Asante kwa heshima yako baba.
Tunakupenda sana mtoto.
Tunakupenda boss, wewe hivyo hivyo.
Baba usaka pembeni.
Ah! Bangsa tusamee.
Ah wewe.
Nakupenda.
Huyu hapa huyu.
Mbosso leo kavamiwa.
Nakupenda mtoto wangu.
Leo Mbosso kavamiwa.
Wewe nakuwaje mtushi?
Huyu hapa huyu.
Nai naye sio?
Kama kawa.
Nakubali yale.
Bwana tunaomba.
Mai.
Go.
Sawa, tupige picha na mama.
Na rasta wote. Leo Mbosso kapatikana leo.
Haina noma, haina noma. Mkubwa nini ile?
Ah, kuna laleki. Sasa kijana ana dharau, ndio wasanii inabidi muwe hivyo, msidharau maana tunanunua bando kuangalia, hapo mnakuja mnatuletea dharau.
Ndio pige picha na nani? Na mimi ndo mwenye eneo.
Nakupenda.
Mara mwana.
Tupige na mwenye eneo lake sasa.
Ndio mwenyewe. Sikize fadhaa nakwambia ile.
Na mimi mama napiga, sijakubali.
Haelewi yani.
Oyo.
Na mimi.
Mkubwa.
Na mimi.
Mama huyo.
Ah, sasa natafuta pozi baba.
Na mimi bwana ukumbushe.
Natafuta pozi. Ehe, niko na mwanangu.
Huyu hapa huyu. Kanga nitupa huyo.
Sawa.
Asante.
Asante baba.
Asante kwa heshima yako baba.
Tunakupenda sana mtoto.
Tunakupenda boss, wewe hivyo hivyo.
Baba usaka pembeni.
Ah! Bangsa tusamee.
Ah wewe.
Hii ndio vision kubwa ambayo tuliokuwa nayo, tukiamini asiyefanya kazi asile, tukiamini ya kwamba watu kulipa kodi, kwa maana kodi ilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na watu hawawezi kulipa kodi kama watakuwa wafanyakazi kwa bidii. Na hiyo sio kwamba tumetoa maneno yetu au tumetoa kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndiye baba yetu sisi na ndiye baba yetu wa imani. Pamoja alikuwa ni mtu mwenye imani kubwa na kuliamini neno la Mungu na kusema na Mungu ana kwa ana, Lakini alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfanya biashara, hakwenda kuomba hela kwa jirani. Na huu ndio wito wetu mkubwa, tukiamini watu kuifanya kazi kwa bidii. Sasa hapa Kristo aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Anaposema mafuta, ana maana majukumu, ana maana assignment. Kuna vitu vitatu ambavyo hatuna budi sisi kama mwili wa Kristo kuviangalia, navyo ni kuangalia vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa doctrine, yani mafundisho halali ya kimungu, ambapo kila dhehebu, kila dini ina mafundisho halali sawa sawa na misaafu inavyosema. Na kuna kitu kinaitwa vision, yani maono. Kuna maono. Maono ni mwelekezo au ndoto kamili ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaishusha ile ndoto, na kupitia ile ndoto ndipo anapotoa provision, anapotoa msaada wa jambo fulani. Na kuna kitu cha tatu hichi ambacho kidogo kinaleta mgongano, lakini nachojua kwamba siku zinavyokwenda neema itazidi kuwafungua watu na kuelewa, kulielewa neno la Mungu na kuelewa maadhi yake ni revelation, yani mafunuo. Mafunuo ndio kidogo yanaleta tafrani katika mwili wa Kristo, lakini kama tukikaa pamoja na watu wakajifunza doctrine ya kwenda Bible school na kulearn about what the Bible says about, alafu na vile vile watu wakawa na vision, kwa maana tukiwa na vision hakutakuwa na mgongano wa aina yoyote. Kama jiji la Dar es Salaam litakuwa na wahubiri 10 na wahubiri wote 10 wanahubiri ujumbe wa aina unaofanana, hiyo ina maana tuna mhubiri mmoja na photocopy 9. Hatutaweza kuleta amani kwenye nchi. Kila mmoja asimame sawasawa na wito aliyokuwa nao, na kila mmoja aangalie neema aliyokuwa nayo. Na Yesu Kristo alisema, Baba Mtakatifu, ninaomba hao ulionipa wawe umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja, ili dunia ikapate kuona utukufu wangu. Tukijenga hiyo hali ya kuwa na umoja, taifa letu litakuwa heri. Haleluya. Hivyo kwa wakati huu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Arise and Shine ambayo imesimama vema mpaka siku ya leo tumesimama mahala hapa. Kanisa la Calvary Assemblies of God lina matawi nchi nzima zaidi ya 1200, na kila kanisa lina nickname inayoitumia. Ndio maana wakati mwingine Mheshimiwa Rais hauwezi ukatambua uwepo wetu. Uwepo wetu ni mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho tumesimamia ni kwamba watu wasiwe na wivu na mwenzake, watu wawe na moja na mshikamano, na hicho ndicho kilichopo katika watumishi wote wa kanisa ya Calvary Assemblies of God. Leo hii tuna celebrate, haleluya, tunashangilia neema ambayo iliyoshuka, na uwepo wako Mheshimiwa Rais umefanyika kwetu faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Kanisa litaacha kuliombea taifa, kanisa litaacha kuwaombea viongozi, kwa maana hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, muombee watawala ili injili yetu iende kwa amani na watu wawe na heri. Na tumegundua kitu kimoja, kama watawala hawatawekwa mikononi mwa Bwana, basi maadui wanaweza wakaingia na kuvuruga akili za watu. Mheshimiwa Rais, najua una kazi kubwa sana kuwaongoza Watanzania milioni 60, hiyo sio masiara, na kila mmoja ana itikadi yake na imani yake. Na kuna wengine wale ambao hawana dini kabisa wamejiingiza zaidi kwenye matambiko na ushirikina, na hawa wote unawaongoza. Unahitaji neema ya Mungu ya ulinzi katika maisha yako. Siku zote, siku zote tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika kuwaombea watawala ili amani iweze kushuka. Na ni maombi tunadua Mungu akakujalie hekima, akujalie nguvu na uwezo, na akakupe macho ya kuona mbali. Nilitaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haleluya, kazi unayoifanya ni ngumu na ni nzito, lakini unamhitaji Yusufu akueleze nini kinachoendelea. Kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais ni nzito, unamhitaji Daniel awe jicho la kuona mbele kule tunakoona. Nikizungumzia Danieli, Nina maana mfalme Nebukadreza ambaye aliitawala dunia yote, aliitawala dunia yote. Kuna kipindi alizungukwa na wenye hekima na wenye busara na wasomi wa aina mbalimbali, lakini kuna ndoto aliiota. Ile ndoto ilimvuruga akili. Wenye hekima hawakuiweza, wenye busara hawakuiweza, wazee na wanajimu hawakuiweza, lakini Daniel alipoingia alimfungulia siri hiyo mfalme.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.